Sasa mahubiri hasa. Nashukuru sana Askofu Mkuu kwa kunipa fursa ya kuongea tena katika jimbo la Morogoro Kusini na watu wazuri kama hawa, kutoa neno la Mungu katika siku maalum kama hii. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame tusome neno. Tufungue vitabu vyetu vya Biblia katika Luka 10. Luka 10. Katika Luka 10 Biblia zetu mstari mmoja tu wa Biblia hapo. Luka 10 mstari wa 2. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Mavuno ni mengi. Hebu tusome pamoja. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Katika jina la Yesu sema amen. Tukae. Hapa tulipofika miaka hii ambayo tumeanza mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, tumepiga karibu miaka 4. Kwa hiyo bado miaka kama 9 tu. Kwa hiyo nawatakia kila laheri kama nilivyosema, viongozi wapya na waumini mlioko hapa, tuweze kufanya kazi iliyobaki, tukamilishe mpango kazi, mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Nataka nizungumze kuhusu mambo makuu yanayofanikisha. Haya ni baadhi ya mambo makuu, lakini mambo makuu nimeyaita yanayofanikisha uamsho. Mambo makuu yanayofanikisha uamsho. Tafsiri nyingine ya uamsho, uamsho ni kufanya kwa uamilifu, kwa ukamilifu maagizo ya Bwana Yesu. Kufanya kwa ukamilifu maagizo ya Bwana Yesu. Huo ndio uamsho. Tukisema tunataka uamsho, tafsiri nyingine ni yale ambayo Bwana Yesu ametuagiza tuyafanye kwa ukamilifu. Tusifanye kwa ulegevu, tufanye kwa ukamilifu. Huo ndio uamsho tunaotaka. Miaka 13 ya moto wa uamsho ambayo tupo. Katika mstari ambao tumesoma, Bwana Yesu anawaambia, kuna mambo anawaeleza, lakini nataka niongee mambo matatu katika mstari huu. Jambo la kwanza ni ufahamu wa maneno haya, ile awareness ya maneno ya Mungu, ule ufahamu na ile understanding yenyewe, ufahamu haya maneno. Jambo la kwanza alilowaambia wanafunzi kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ufahamu hayo maneno, na muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani ili aweze kuvuna mavuno yake, waweze kuvuna hao watendakazi. Jambo la kwanza hilo, ufahamu. Na jambo la pili hapo katika mstari huu ni maombi.
Na la tatu ni kazi. Kwa hiyo tuna ufahamu, unaweza kuleta kama neno, kwa sababu ufahamu ni ndio neno, na maombi na kazi. Mambo matatu yanaweza kuleta uamsho na kufanikisha yale ambayo Bwana ametuachia: ufahamu, maombi na neno la Mungu. Ufahamu, maombi na kazi, sio na neno, na kazi. Katika swala zima la ufahamu, kanisa la Kristo, la Yesu Kristo, sijui kwamba tunafahamu Yesu Kristo aliposema akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake Yesu Kristo. Si kanisa kwamba tunafahamu hili neno au hatufahamu, au tunaelewa lakini hatujui, au hatujatilia maanani. Bwana Yesu anasema mavuno ni mengi. Ufahamu ndio jambo la kwanza nataka kulizungumzia hapo katika mambo matatu. Hebu tulielewe hili neno la Yesu aliyozungumza. Neno kubwa sana, limerudiwa katika Injili, zimeripoti kwenye Injili kadhaa. Na Yesu Kristo analirudia anapokuwa anaenda, anapaa, kabla hajaondoka akawaambia wanafunzi, sasa mimi nawatuma mkavune mavuno ni mengi, lakini kaeni mpaka mpate nguvu, alafu muende mkafanye kazi. Kwa ile neno lilombeba Yesu Kristo, hili neno zito, je, tunalielewa? Katika kitabu cha Wafilipi 2:5 ukisoma pale mpaka mstari wa 7, anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo alikuwa nayo Yesu Kristo. Alikuwa Mungu, lakini alipoona kwamba anahitaji kuja duniani kwa ajili ya mavuno, kwa ajili ya watu. Kilichomleta Yesu duniani hakuja kutembea hapa, alikuja kwa ajili ya roho za watu, kwa ajili yetu, kwa sababu aliziona tokea kule. Ile nia ya Yesu Kristo ilikuwa naye huko mbinguni, akaona kwamba Ifakara, Morogoro Kusini ina watu ambao wanatakiwa waletwe. Akaacha enzi na mamlaka, akaja. Sasa tunaelewa hii statement ya Yesu Kristo, haya maneno. Akawaambia mavuno ni mengi, watendakazi wa kuvuna wachache. Katika uamsho, ili kukamilisha maneno haya Yesu, lazima tuseme Bwana Yesu, na sisi tunaingia katika nia hiyo hiyo ya kwako, na uamsho utokee na watu waokoke. Katika kitabu cha Wafilipi 3:10 anazungumza, anasema hivi. Wafilipi 3:10, unaweza kufungua au uandike, utasoma nyumbani. Anasema ili nimjue yeye na uweza kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, Yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Kama tunataka kufanikisha haya maneno ya Yesu Kristo, ni lazima tumjue Yesu, tufahamu alikuwa na maana gani, tumfahamu katika uwezo wake, tukifananishwa naye, nifananishwe naye alivyokuwa na nia, alivyokuja, alikuwa na nia gani? Mimi kanisa, mimi mpendwa wa leo niliyeokoka, nifananishwe na Yesu Kristo. Unajua Yesu Kristo nia yake ni kuokoa. Alikuja kuokoa. Luka 19:10 anasema Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndicho kilichomleta Yesu Kristo, kutafuta kuokoa kilichopotea. Nia. Na katika kitabu cha Yohana anazungumza, Yohana 4 pale anazungumza Yesu Kristo. Hilo ni jambo kubwa la kumfahamu Yesu. Alikuwa na nia gani katika maneno haya? Ha? Yesu Kristo alikuwa na nia gani? Anasema chembe ya ngano isipoanguka ikafa, inakuwa hivyo hivyo. Yohana 12:24. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano kama haifi, amekuja kufa. Akifa atoe mazao mengi baada ya kuota. Yesu Kristo amekuja kufa ili atoe mazao, kwa sababu mazao ni mengi. Process ya kuyapata mazao lazima mtu fulani awe na nia ile ile ya Yesu, tukifananishwa naye katika nia ile ile. Kama mtu anahitaji kupata mazao, kupata matunda, huwezi kuyapata hivi hivi, lazima uwe na nia ile ile ya Yesu. Na Yesu nia yake ametoka mbinguni kuja kuokoa, na amekuja kuwa mbegu, kufa, kuoza, kuzikwa, kufufuka na kuzaa matunda, kwa sababu ni mengi. Huwezi kupata majibu ya matunda bila kuwa na nia na kuunganishwa na Kristo. Tufananishwe naye. Wapendwa, tukikaa bila kufanana na Kristo katika ile nia, hatutayaona yale matunda. Hatutayaona, tutamuona shetani tu, kwamba shetani amezuia, haiwezekani kuokoka, hapa ni pagumu sana. Kwani Yesu alikuja pakiwa parahisi hapa? Mpaka Yesu apate watu hapa alifanya nini? Alikuwa na nia, alikuwa mbegu, na haioti isipokufa. Hata alipokuwa anawaambia kwa habari za ufufuo, akawaambia nyinyi wa Korinto, Paulo anazungumza, akasema tunangojea ufufuo, na ufufuo lazima mbegu ife. Tunataka mazao. Morogoro Kusini tunataka yote kwa Yesu. Na Bwana Yesu anaona mazao, mavuno ni mengi everywhere, kila mahali.
Ukienda kwenye maofisi yamejaa, ukienda kwenye masoko yamejaa, ukienda mitaani yamejaa, ukienda kwenye vijiji yamejaa, ukienda kwenye miji yamejaa. Mavuno kila mahali. Tatizo liko wapi? Hatujawa na nia. Watenda kazi ni wachache, kwa sababu mavuno ni mengi. Katika tafsiri hapa wachache, wachache ni kwamba mavuno yamewazidi, kwa hiyo wanatakiwa waongezwe. Kwa hiyo jambo la pili akasema muombeni Bwana wa mavuno, maombi yaendelee kupata watenda kazi, kwa sababu we mengi. Asante sana Baba Askofu Mkuu, mpango wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Wastani wa kila jimbo makanisa angalau watendakazi 40 waingie kwa mwaka, kwa sababu mavuno ni mengi. Tukibadilisha maneno ya Mungu tutahukumiwa, kwa sababu ole wake anayebadilisha maneno. Kwa hiyo watendakazi, katika tafsiri hapa kuna wingi wa watendakazi, ni wachache. Lakini tafsiri nyingine ni kwamba hao watendakazi walioko hawana vigezo, wamechoka. Tunashukuru kwamba hawa watendakazi walioingia wana vigezo. Au hamna vigezo vya kuwa watendakazi? Wamesema wanavyo. Nimewauliza hapo kwa makusudi, si mahubiri. Hebu muulize mwenzako, wewe unajua watendakazi ni waumini wote. Hawa ni viongozi wa watendakazi. Kila muumini ni mtendakazi, lakini hawa ni leaders, viongozi wao. Hebu muulize mwenzako, je, wewe unafaa, una sifa za kuwa mtendakazi katika shamba la Bwana? Kwa hiyo kuna tafsiri mbili za wingi wa watendakazi na wale walioko, ile watendakazi sifa zao, wana viwango gani, wanafaa? Kwa sababu mwingine anaweza kukaa hata kwenye ofisi mpaka ofisi anawazika, wanakufa wote, haokoi hata mtu mmoja hivi. Huyu mtendakazi gani? Ana viwango gani huyu? Yaani ameajiriwa pengine ni accountant au ni mfagiaji wa ofisi. Mungu anamwambia katika neno lake mavuno ni mengi na mtendakazi ni yeye. Yule aliyokoka yoyote ni muumini, ni mtendakazi. Hawa ni viongozi watendakazi. Ndio maana katika mpango inasema kila mshirika angalau alete watu wawili kwa mwaka. Vigezo vidogo tu. Lakini leo watendakazi hawa wana qualify kuwa watendakazi au wamekaa tu? Mavuno mengi, umekaaje wewe? Kwa hiyo anakaa kwenye ofisi wanakufa. Anasema yule alikuwa mtu mzuri, analia, bosi wangu kafa. Anaenda kwenye mazishi, mwingine anakufa tena, alikuwa mzuri sana, hajaokoka. Na yeye anaona yuko pale. Unakaaje kwenye ofisi wewe mtendakazi? Usiokoe watu kwenye ile ofisi. Mwambie Yesu okoa, akutumie wewe, kwa sababu wewe ndiye mtendakazi. Kwa nini wasiokoke? Kuna shida ya watendakazi. Au mtu yuko kwenye biashara, au yuko mtaani kwenye kijiji, haokoki mtu. Wewe mtendakazi una sifa gani? Lazima uwe na sifa za Yesu, za mtendakazi. Iweni na nia ile ile, nifananishwe naye katika hali ya mavuno. Kwa hiyo mnakaa wachungaji waheshimiwa kwenye mitaa, Kwenye vijiji ambao mmepewa, lazima watu waokoke pale, na watu wako watenda kazi. Wewe ni kiongozi, hakikisha watu wanaokoka. Sifa ya watu kuokoka, wewe uwe na nia ya Yesu, uwe mbegu, ufe, ujitoe katika viwango. Usikae tu usitoe katika viwango, ujitoe katika viwango. Nakumbuka nilikuwa kwenye ofisi moja, tukaonana wale wenzangu tuliokoka, tuko pale, watu hawaokoki, hatuoni watu. Tukasema tutahukumiwa na ofisi hii. Sasa ni kujitoa, kufunga, lazima kieleweke, lazima uokoe watu kwa jina la Yesu. Mungu akutumia mtendakazi, watendakazi. Yesu amekuja, ameacha watendakazi ambao ni wewe na mimi. Sasa unakaa pale, utakaje pale bila kutikisa, bila watu kuokoka? We mbegu, kufa uzae katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako, zaa matunda. Hukuwekwa tu hapo, uwe na nia ya Yesu Kristo. Tena akasema katika kitabu cha Yohana 15:16, nimewachagua mimi, nimewaita, nikawaweka mzae matunda. Hamkuitwa mkae tu, mmeitwa, mmewekwa kuzaa. Na kuzaa process yake lazima utoe gharama. Huwezi kukaa tu kwamba ataokoa Mwenyezi Mungu, ataleta watu. Na wachungaji wengine wanarahisisha, wanaita tu kutoka magharibi leta, kutoka mashariki leta, kutoka kaskazini leta, kutoka kusini. Watakujaje? Waje tu. Wewe huwezi kulipa gharama. Tumia akili zako, weka mipango, fanya kazi. Ndio jambo la pili, watenda kazi. La tatu, watenda kazi, kuomba. Kanisa liombe hasa papatikana nguvu kubwa na watenda kazi wenye viwango. Yesu Kristo ametuacha sisi watenda kazi. Wewe pastor, weka mpango, na wewe washirika wekeni mipango kwenye vyama, kwenye idara, kuleta mavuno kwenye kanisa, kwenye ghala. Usiniambie mwaka unapita, mwezi, mnaingia tu, hakuna watu wapya. Mmekaa kufanya nini? Kwa hiyo tukaweka mipango, tukakutanika pale nilipokuwa tunafanya kazi miaka hiyo na wenzangu, tukasema hasa ni kufunga, ni kuomba, hatuli kwa siku nyingi. Tumewekeana zamu za kuomba usiku mchana, yaani kila dakika mtu aombe hapa, ili hawa watu waokoke. Wanahitaji, lazima watenda kazi walipe gharama. Usikwepe gharama, hutapata watu. Usifanye vitu chini ya viwango ukafikiri utapata watu. Wakati mwingine hata mikutano inaandaliwa chini ya viwango. Unaweza kutangaza, hawatangazi. Unaweza kutumia radio, hawatumii. Unaweka chini ya viwango, hupati. Tuweke kwenye viwango, vitu vipatikane. Wale watu waliokoka kwenye ile ofisi, wale waliokusudiwa, tulilipa gharama. Watu wakaokoka wasiotazamiwa. Ungewaangalia ungeona shetani, kumbe wale watu ni wa Mungu. Hao majirani wanaweza kuokoka, hao wafanyakazi wenzako wanaweza kuokoka, hiko kijiji kinaweza kubadilika, huo mji unaweza kubadilika.
Tuinue macho tutazame mavuno yamekuwa meupe tayari kwa kuingizwa katika ghala. Acha kuangalia chini. Bwana Yesu akasema, inueni macho yenu muone mashamba yameiva. Si mnapiga hadithi mnasema bado si miezi mingapi? Wakati ni huu wa mavuno. Huu ni wakati wa kuvuna. Huu ni wakati wa kuokoa. Huu ni wakati wa miujiza. Huu ni wakati wa ishara. Huu ni wakati wa maajabu. Mungu atakutumia mtendakazi katika karama na katika uwezo, katika karama hata za miujiza. Kuna neno ambalo Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi. Aliwaambia Yesu Kristo akawaambia wanafunzi kwamba kama Baba alivyonituma nami nawatuma. Na katika kitabu cha Yohana pia anazungumza, anasema nimefanya kazi, kanisa lifanye kazi. Akasema nimefanya kazi, lakini kazi zile ambazo nimezifanya nyinyi watenda kazi mtafanya hata zaidi ya zile ambazo nimefanya Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza. Akasema nendeni, fufueni wafu, hubirini injili, toeni pepo, pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Hii ni kazi ya watenda kazi. Tunahitaji sana kuyaona mavuno, kufahamu. Tunahitaji sana kuzidisha uamsho, watu wawe na viwango, wale watenda kazi katika maombi, katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Tuombe sana watu wawe na viwango. Mtu anaokoka awe na kiwango cha kuzaa mwingine. Usiokoke usiwe na uwezo wa kuzaa, huyo sio mtendakazi. Kuna wachungaji kuzaa makanisa, kuzaa. Tunataka makanisa 40,000 ifikapo 32 na 3. 32. Wachungaji 45,000 sio mchezo. Tulikuwa tunafanya mahesabu hapa jana nilivyokuwa nawaeleza. Mnatakiwa niwe muwe na makanisa kama 600 karibu na 30 hivi katika miaka hiyo ijayo, kabla ya mwaka 32 ile 32, 33, 32 pale. Wakasema wana makanisa 200 na hasa bado 400. Nikawaambia kazi ndogo, weka kwenye frequency ya Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu, weka mipango sana, kufa na kupona. Mbegu ikikaa hivyo hivyo haizai, ikifa inazaa. Hivyo hivyo haiwezekani. Nikampa mfano jimbo la Morogoro Kaskazini, tuliweka mipango. Jimbo letu halina utajiri kama jimbo la Morogoro Kusini, Baba Askofu Mkuu. Hata tulipogawa jimbo lile, nafikiri kama unakumbuka alikuambia jimbo letu lile halina utajiri kama huku kusini. Kusini kuna utajiri wa kilimo, miwa, mpunga. Sisi ni pale mjini tu, pale mjini tu ndio kuna uhai uhai. Huko Matombo kuna kitu gani huko? Kuna nazi tu chache chache. Lakini yuko Roho ambaye ni tajiri, hapungukiwi na kitu. Ndio maana Bwana Yesu akawaambia mtapata Roho, msiogope, kaeni Yerusalemu mkijaa Roho, Hakuna kinachoshindikana. Jaa Roho, pesa zipo, dhahabu zipo, magari yapo, makanisa makubwa yapo. Wewe mchungaji tu hujajiweka vizuri. Mchungaji ulioko hapa mwambie mwenzako, hebu weka stesheni ya Roho Mtakatifu. Umekaa mno kwenye stesheni za Tanzania, au unaweka BBC, peleka Roho Mtakatifu. Usisikilize BBC hata ule Ujerumani. Peleka Roho Mtakatifu uone mambo yanayozungumzwa. Bwana Yesu anasema mavuno ni mengi, hao matajiri ni wa kwako, hao wote wa kawaida na maskini ni wa kwako, waliokufa fufua, wenye pepo toa, mpaka waliokufa ni washirika wako. Sasa una shida gani? Yaani waliokufa mochwari ni washirika wako, fufua. Wenye mapepo toa, chukua washirika. Kuna shida gani sasa? Haleluya! Tunaweza kuchukua mji na vijiji na vitongoji kwa jina la Yesu. Tunaweza kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kufanya maajabu. Tuombe, tutende kazi katika uweza, na Bwana atatubariki. Hatutaona shida, tutamuona Yesu. Hata kama shida zipo, tunazikanyaga, tunapita. Nafurahi sana maneno ya Mungu yanasema maji yapo tena mengi, utapita, hayatakuchukua. Kwenye mafuriko utapita, kwenye moto utapita, kila mahali utapita. Kwa jina la Yesu, kwa uweza wa Roho, kwa nguvu za Roho, tunaweza, tunapita. Tuinue vichwa vyetu, tufungue macho, tuone. Unajua wakati mwingine unaweza kuona tu vitu vya kishetani, useme haiwezekani. Pengine umekaa na wazee wabishi wasio na uamsho, unawaambia tuongeze kanisa, waseme pesa inatoka wapi? Tuweke mikutano, pesa hamna. Huyu mchungaji anataka kufanya vitu vyake mwenyewe. Waambie yuko Roho, usiwakatae. Wanasema katika station za dunia, wakifungulia radio Ifakara inasema wakati huu sijui mafuriko, sijui kitu gani. Wakifungulia radio ya mbinguni wanasema hivi, leo majira haya kibaba kile cha ngano, unga mzuri kitauzwa hapa Samaria kwa shekeli. Wakati watu wanakufa na njaa. Tatizo tumefungulia mambo mengine, tumeacha kwenda katika Roho. Hatuoni mavuno, tunaona shida, haiwezekani. Baba Askofu Mkuu, tulipobadilisha nia, jimbo la Morogoro Kaskazini tulibadilisha nia mwaka wa 21. Tukasema tunabadilisha nia, tuone mavuno. Mbona tulifanya na ikawezekana? Tangu mwaka ule tunaingiza wanafunzi kila mwaka kwa idadi ya mkakati na zaidi wanaosoma vyuo vya kupanda makanisa. Sio kwa uwezo wala kwa nguvu, ni kwa Roho. Tufungulie stesheni za mbinguni. Na mpaka nikawatania kwamba wakati mwingine nimejaribu hata kufunga, kwa sababu nikizidisha zaidi pengine sitakaa nyumbani, takuwa napita tu, kwamba leo tufungue, kesho tufungue, leo. Tukasema tuwe na kiasi, tutazaa mno. Kwa sababu tunaona yanawezekana tu. Tukigusa tu yanawezekana tu.
Watu wanaokoka, watu wanaponywa, vipofu wanaona, wenye dhambi wanatakasika, mapepo yanatoka, mabubu yanaongea kwa jina la Yesu. Yaani sisi tu tujiweke katika roho. Sisi tu. Mungu hana tatizo. Kuokoa na kuponya hana shida. Askofu mkuu, tulienda na vikosi vingine kwenye vijiji. Walipoona yale maajabu, watu wengine hawana wito wakapata wito kwamba mimi nataka kuchunga hii kanisa. Alikuwa unamwambia unataka kuchunga kanisa, asema alipoona watu wanaokoka, wengine matajiri tajiri, akaguswa kwamba hili ndio kanisa la kuchunga. Sasa sisi tunajifungia, twendeni tukahubiri, watu wapo. Tubadilishe viwango, tuingie katika roho. Uwezekano upo. Mungu atakutumia kwa viwango vikubwa vikubwa vikubwa. Utaenda juu sana, utafanikiwa sana. Hata wewe mchungaji, acha kuwaza vitu vidogo. Mkakati huu wa miaka 13 ya moto wa uamsho haujawaza mambo makubwa sana, ni mambo ya kiasi tu. Hata kule Lindi tuliwaambia, askofu akasema tusiwaze sana, tuwaze kwa kiasi. Tukiwaza sana hata dunia itatushangaa, hata Tanzania itashangaa kwamba tukisema tuwe na makanisa pengine washirika tulisema milioni 9, pengine tukasema milioni 15. Akasema tusiwaze sana, tuwaze tuwe na nia ya kiasi, kwa sababu mavuno ni mengi. Tungewaza tu. Mungu atusaidie tuwaze sana katika roho. Mtu mmoja kuleta watu wawili kwa mwaka, jamani, mwaka. Tusimame.